Naam, karibu tena. Brian Nyikuli ameteuliwa kama nahodha wa kikosi cha Kenya cha raga cha wachezaji 15 kitakachoshiriki katika mechi ya kupimana nguvu dhidi ya Ureno siku ya Jumamosi. Hii itakuwa ni mechi ya kwanza kwa Simba baada ya kupoteza mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Zimbabwe, na hamu yao kuu basi ni kuboresha msimamo wao kwenye jedwali.
Kwa mara ya kwanza Emmanuel Mavala, Jacob Ojee, Darwin Mukidza, Samuel Yeche, Peter Karia na Robert Aringo wamejumuishwa katika kikosi cha Kenya cha raga wachezaji 15 kitakachochuana na Ureno wikendi hii. Kenya na ari ya kutumia mechi hii kuboresha msimamo wake kwenye jedwali ya raga ulimwenguni.
My boys are ready because the mood at camp is okay right now. As we speak, no one has pressure. I think we just have individual pressure whereby as a team we have to perform as one.
The experience we gain in the Vodacom Cup will assist the team and has assisted us in gauging how to play against big forwards and how to play against a team that is well versed in size.
Hata hivyo, Simba itakosa huduma za nahodha wao wa zamani Wycliffe Kopondo pamoja na mchezaji wao stadi Kelly Andola, na hata hivyo kutokuwepo kwao katika kikosi hakutakuwa matokeo yao, huku nahodha Brian Nyikuli akitarajia kuongoza kistadi.
Pondo has been one of our most outstanding team captains, but he's still part of the setup and still part of the team. He's only held up by his studies.
I believe the shoes that he's left are big to fit, but I'm capable of doing that, and through his help and also through the help of the management and my boys, I can say I'll be able to deliver in all the games that we are playing.
Baada ya Ureno, Kenya itachuana na Zimbabwe Juni tarehe 13 kabla ya kuwa wenyeji wa Tunisia tarehe 28 mwezi huo. Uhispania kisha itachuana na Simba tarehe 18 mwezi wa 7 katika mechi yao kupimana nguvu kabla ya mechi yao dhidi ya Namibia mwezi Agosti.
We have to do something special this year. By something special, that is winning all the 5 games and making sure that our ranking improves. And for the first time ever, if you get to top 25, that to me will be an achievement.
Oscar Lambert kutoka Namibia aliteuliwa kama refa wa mechi hiyo ya Jumamosi ambapo Kenya itakaribisha Ureno katika uwanja wa RFUEA jijini Nairobi. Moses Wahisi, KTN Michezo.